Des tempos et c'est ce qui s'est passé première mi-temps avec quelques buts. La deuxième mi-temps, on a voulu donc
Ni mechi ambao waliandaa kwa seriousness, sababu hii timu sio kama ni timu ndogo, ni timu ambayo mwaka jana ilikuwa ligi kuu na mwaka huu ikashuka daraja ya kwanza. Ni timu nzuri, hata mkiona wenyewe ni timu nzuri. So kipindi cha kwanza wachezaji walicheza vizuri, wakatengeneza nafasi, wakatafuta goals, wakatengeneza nafasi nyingi, mpira ulikuwa na ufundi sana. Kipindi cha pili ikabidi kubadilisha baadhi ya wachezaji wapumzike, kupatia chance wengine wacheze ili nao pia wapate muda wa kuwa na game fitness. So ndio hivyo walivyoplan hiyo game.
C'est vrai qu'il y avait des titulaires, par exemple Dickson Job, cette année, il s'est même pas reposé avec tous les matchs d'équipe nationale, presque tous les matchs, même dans le tournoi.
Alifanya hivyo sababu kuanzisha wale wachezaji ambao huwa hawachezi na kuwapumzisha wengine ni sababu ya kuwapatia wengine muda wa kucheza. Kwa mfano mchezaji kama Faisal amecheza sana mechi timu ya taifa, mechi ya ligi, ilibidi apate muda kidogo wa kupumzika. Mchezaji kama Dickson Job amecheza pia Kagame Cup, kacheza ligi, kacheza timu ya taifa, so inabidi pia apate muda wa kupumzika. Mchezaji kama Bryson alikuwa nje majeruhi, ikabidi naye aingie kwenye mechi kama na hizo apate muda wa kucheza. Mchezaji kama Kibwana ambao hakuwepo, aliumia mechi ile ya nani ya Simba, aliguswa kabisa. So kama itawezekana anaongea na uongozi ili waende wakamtibie Tunisia huko alikompelekaga Yakuba. Hata Yusufu naye pia ana tatizo ambalo ana tatizo pia kwenye goti, ndio ilikuwepo sababu ya Yusufu pia kutokuwepo. Lakini kufanya hivyo alifanya pia ili wachezaji wengine nao wapate muda wa kucheza. Haina sababu ya kusema kama ameconvince au vipi. Kuna system ya timu inacheza, kuna mastreka wawili. So lazima mmoja aanze mwingine akae. Na pia inatokana na sababu ya wachezaji wa kigeni. So namba ya wachezaji wa kigeni pia inajulikana. So chochote kinaweza kikaamani.
That the football team, only one team together. Why this one? This is for the fans, not for technical bench.
Okay.
Sorry.
Meeleweka, si ndio?
No, speak. Sorry.
Kasemaje? Yanga ni timu kubwa na ni timu ambayo kwenye mashindano mengi, sawa? Ambayo focus ni moja, sawa? Hakuna mchezaji ambaye ni star kwa Yanga. Yanga ndio star kuliko wachezaji wote. So hakuna mchezaji ambaye anaweza kusema huyu ndio kafanya vizuri, ndio kafanya hivyo, kafanya hivyo. Hapana. Watacheza wote sababu lengo ni moja, kupeleka Yanga kwenye mafanikio.
Hapo hapo lakini.